Neno la Mungu ambalo nimelichagua kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya Bwana katika Kwaresma ni kutoka Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu, mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno. Hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari ya ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Na tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, ni neno lako Bwana. Embu nalizungumze nasi kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu katika kipindi hiki tunaposhuka magotini mbele zako kwa unyenyekevu kwa njia ya toba, na kutupa nafasi ya kutukumbusha mambo haya makubwa ya safari yetu ya kuujia uzima wa milele. Tuma Roho wako Mtakatifu afunike hata kusanyiko hili, ili neno lako likapate kunena yaliyo yako, na utukufu na heshima vikapate kuwa kwako wewe Mungu wetu, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii Shemasi kukushukuru kwa kunipa nafasi hii siku hii ya leo kuzungumza au kuleta neno la Mungu. Nashukuru sana. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuwepo hapa siku hii ya leo. Ndugu zangu, tupo katika kipindi muhimu kwa kanisa, kipindi cha Kwaresma. Tukumbuke kwamba katika nyakati zetu, kama ilivyokuwa nyakati za mitume na mababa wa kanisa, tuseme hasa kipindi kile, yameamka mafundisho ambayo yanatufanya tuone sura ya Kwaresma kuwa ni ya muhimu, au yale mambo makubwa yaliyomo katika majira haya kuonekana kwamba ni ya muhimu. Yameamka mafundisho yanayosema kwamba ukishaisikia Injili ukampokea Yesu na ukatamka ile siri ambayo mhubiri anakuongoza ya toba, ukishamaliza pale umemaliza. Hakuna tena kutubu. Bwana asifiwe. Nimeyasikia haya, na ya mwisho niliyoyasikia sio siku nyingi, Ni kama majuma mawili yaliyopita akinieleza kwamba sisi tunaambiwa kwamba ukishatubu ile mara moja hutakiwi tena kufanya dhambi na kutubu tena. Kwa hiyo ili uonyeshe kwamba wewe huanguki anguki dhambini, hakuna kutubu. Ile ulivyotubu mwaka 70 au mwaka 80 au mwaka 90, ili kuwaonyesha wenzako kwamba umetunza utakatifu wako, basi hakuna kutubu tena. Sio kweli. Kwaresma ni alama ya kutuonyesha kwamba toba ni safari yetu ya maisha. Na tunasoma katika Injili tulivyosikia, Bwana wetu kwa siku ngapi alijaribiwa? Alikuwa katika kufunga na kuomba. Ni siku ngapi? 40. Ni kama uhai wote, ni maisha ya kila siku. Alama ile ni alama muhimu. Baada ya hapo bado pamoja na kuomba siku 40 akiwa katika kufunga na kuomba, alipotoka tukaambiwa Ibilisi akafanya nini? Akamjaribu. Unamaliza wewe toba yako, unatoka pale, Ibilisi atakujaribu. Sasa ukijifanya umejifungia milango ya toba, umejipeleka mwenyewe jehanamu. Bwana asifiwe. Kwaresma ni kipindi muhimu kuliko tunavyodhani, hasa katika nyakati zetu kunapokuwa na huu mkanganyiko wa mafundisho. Nadhani na wengine mmeyasikia kwamba baada ya kumpokea Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 kwamba baada ya pale hakuna kufanya dhambi tena. Na kwa sababu umejiaminisha hivyo na umefundishwa hivyo, hata ukiifanya dhambi unaifunika kwa bakuli kana kwamba hukufanya kitu, ili usije ukaonekana kwa wengine kwamba huyu naye kila siku ni kutubu tu, ni kutubu tu. Wasifu sana wale watu ambao kila injili ikihubiriwa, jamani, anayetaka kufanya toba anatoka mbele. Ule ndio utakatifu. Bwana asifiwe. Na sisi utakatifu wetu tunafundisha katika makanisa ya Kiprotestanti kwamba dhambi ni kama ndevu. Kwa wanaume ni mfano kielelezo kizuri. Jamani, ukizinyoa leo ndio basi, na kesho zimeota, unanyoa tena, kesho zinaota. Dhambi ni kama ndevu, ukinyoa vinaota, unanyoa tena, vinaota, unanyoa tena. Nyoa tu, usichoke, ndio kupona kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu, na katika somo hili tunamuomba Roho Mtakatifu atuonyeshe nafasi yetu ya toba kama jinsi ambavyo Bwana Yesu mwenyewe alitufundisha. Hapa tunakutana na Bwana Yesu akifundisha toka chomboni. Si kawaida sana kuona jinsi hii katika jamii au katika wakati ule wa Wayahudi katika imani yao na dini yao. Walikuwa na mahali muhimu sana. Kulikuwa na hekalu la Yerusalemu, ambapo kwa ajili ya jamii kukuwa na kupanuka kwamba kila mmoja hawezi kuja kufundishwa Yerusalemu hekaluni. Kukatokea mfumo wa kutengeneza masinagogi. Masinagogi yale sio mahali ambapo waliweza kufanya wakati ule, hawakuweza kufanya ibada nzima pamoja na matoleo ya sadaka, hapana. Lakini kilikuwa ni kitovu cha mafundisho na watu kukutana kutafakari juu ya maisha yao na neno la Torati kwa wakati ule. Kwa hiyo hekalu likaachiwa kwa ajili ya mambo ya ibada kubwa na sadaka zote ambazo zilitolewa ikawa pale. Lakini baada ya hekalu kubomolewa mwaka ule wa 70, sinagogi likapata umaarufu mkubwa, ikawa ni nyumba ya ibada na mafundisho. Na mpaka leo hawana mahali wenzetu pa kuweza kusema kwamba wanatoa sadaka zao za kuteketeza na nini, wamejikita katika ibada za sinagogi. Kwa hiyo katika kipindi cha Bwana Yesu sinagogi lilikuwa ni kitovu cha mafundisho, na kila mwalimu rabi alifundisha kutoka katika sinagogi. Wewe ukiwa na Bwana Yesu mwenyewe tumemwona akitokea kwenye masinagogi sehemu mbalimbali, sivyo? Alikuwa katika sinagogi lao akafundisha, alikuwa katika sinagogi lao, ndio mahali hasa. Lakini leo tunamwona Bwana Yesu hafundishi kutoka kwenye sinagogi, anafundisha kutoka kwenye mashua, kwenye chombo kilichosimama baharini. Sio kawaida, na bila shaka kulikuwa na manunguniko makubwa, hasa kwa wale ndugu zetu wa Mafarisayo na wa namna yao, kwamba huyu ni mwalimu wa namna gani? Maana mwalimu mzuri anakuwa ndani ya sinagogi na wanafunzi wanakuja kumsikiliza.
Tena yeye anakaririsha watu, na wale watu walikuwa mahodari. Nimewahi kukutana na mmoja mimi ambaye ni rabai. Hii Torati yote ya Musa hivi mnavyoiona, hii vitabu vyote vitano, unachukua na manabii, watu wale wana vichwa vya ajabu, wamekariri, wanayasema kama kuimba. Ukitaka hata ile tuliyosoma katika ile ni hii kitabu kile cha Mwanzo, wanakariri. Na sababu yake ni kwamba watu hawa wakati wanakuja tangu wakiwa jangwani, si kwamba walikuwa watumwa hawa, hawakusoma. Kwa hiyo kila kitu kuanzia Musa alianza kuwasomea, si ndivyo? Desturi ya kusoma na kusikiliza ikawa ina nguvu sana. Na kwa sababu wengi hawakujua kusoma, kazi kubwa ya rabai ilikuwa ni kukaririsha watu neno la Mungu, kama vile ambavyo tukiwa kwenye kipaimara kwenye baadhi ya makanisa yetu tunavyokariririshwa amri za Mungu na mafundisho mengine. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa walikuwa hodari sana katika kuyafanya haya. Kwa hiyo Yesu kufundisha kutoka katika chombo ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Na leo hivi kutoka kwenye chombo anatuletea ujumbe. Yeye kama mwalimu alikuwa ni tofauti na walimu waliokuwa wanakaririsha watu. Yeye alikuwa anafanya ufafanuzi wa neno. Na ndio maana katika Injili ya Mathayo kuanzia mlango ule wa 5 ukienda mbele imesemwa usizini. Lakini mimi ninasema ukimtazama amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni mwake. Anaongeza vigongo, anaongeza nguvu ya amri zile. Yeye kama mwalimu hakuwa anakaririsha tu kwamba usiibe, usizini, usishuhudie uongo, isipokuwa anaweka na ufafanuzi juu yake, maana yake ni nini. Hata ng'ombe wa mwenzako unapomtazama kwa kumtamani, umekwisha kumuiba kulingana na amri ile na mafundisho tunayosoma katika Torati, si ndivyo? Usitamani ng'ombe wa mwenzako, usitamani mke wake, usitamani hiki, usitamani kile. Kile unachokitamani, vile unavyofanya, Bwana Yesu anakuja na ufafanuzi ambao unakwenda mbali. Na ilipokuwa ni lazima, ndipo alipotumia mifano kama ambavyo tunaona katika somo hili la leo. Na hawa watu kwa sababu hawakuzoea kusikia hivyo, kusanyiko lile pamoja na wale thenashara wanasema, lakini hii mifano maana yake ni nini hasa? Wanaisikia, maana walizoeshwa kukaririshwa. Lakini mbona tunasikia staili mpya ya kufundishwa, mbinu mpya ambayo hatukuizoea sisi? Na ndipo inabidi tuelewe kwa namna fulani maana ya mifano hii. Katika neno la Kiswahili hatupati sana maana ya mifano, lakini ukija kwa lugha ya Kiingereza ambayo inachukua kwenye lugha ya Kiyunani, neno lile ni parabole. Parabole maana yake ni kwamba ni kuchukua na kutupa upande mwingine. Kutoka upande mwingine, para ni kuvuka na kwenda upande mwingine. Kuchukua mambo ya kiroho, kuyatupa, kuyalinganisha na vitu vya kawaida vinavyoeleweka na kutengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kuleta uelewa wa kiwango cha juu. Kwa mfano, katika mfano huu anazungumza juu ya neno kama mbegu. Si tunaifahamu mbegu? Nani asiye kwenda kupanda shambani? Hata kama wewe si mkulima, lakini si unajua kwamba ili upate mahindi lazima kuna mbegu imepandwa. Na mahindi yale unayokula mbegu yake ni kama mahindi hayo hayo unayokula, na maharage na vingine. Kwa hiyo akizungumza juu ya mbegu na kuzungumza juu ya neno la Mungu, angalau anaweza kuwafanya watu waelewe neno la Mungu ni nini na kusudi lake ni nini. Maana ukiambiwa neno tu, neno si kitu ambacho unaweza kukipa nyama na mwili na sura, si ndivyo? Leo nikikwambia kwenye ubao hapo, hebu njoo uchore neno, utaweza kulichora? Lakini nikakwambia neno la Mungu ni sawa sawa na mbegu, na nikamwambia mtoto hebu chora mbegu, atachora mbegu anayoijua yeye, kama ni mahindi, kama ni karanga, kama ni nini. Kwa hiyo neno ambalo halina sura katika mbegu ambayo ina sura inayoonekana, Bwana Yesu inamsaidia hiyo kuleta maana kwa watu ambao wanamsikiliza. Na katika mafundisho ya kina tunasema ni lugha ya kisakramentia, kwa sababu hata katika sakramenti vitu visivyoonekana vinapewa sura ya vitu tulivyo navyo. Katika mkate tunaouona tunapata kuona mwili wa Bwana Yesu ambao hatuuoni.
Katika mvinyo tunapata kuiona damu ya Bwana Yesu ambayo hatuwezi kuiona kwa sasa. Kwa hiyo ni sura ya kutupwa kutoka mambo ya kiroho kuja kuchukua sura katika vitu vya kimwili ili kuwafanya watu waweze kuelewa maana yake. Hii ndio maana ya mifano. Sasa neno la Kiswahili liko jepesi jepesi, lakini ukiingia katika neno la asili, hiyo ndio maana. Na kwa hiyo wanafunzi wale walipomuita pembeni kumwambia nini maana ya mifano hii, ni nini maana ya kuzungumza neno na mbegu, vina uhusiano gani? Na Bwana Yesu ndio anaambia kwamba ninyi ambao mmejaliwa kujua ufalme wa Mungu, sifa ambayo anajua kabisa kabisa kwamba hata wao hawakuwa nayo, lakini kama mwalimu mzuri hakutaka kuwakatisha tamaa, alitaka kuwatia moyo kwamba ninyi mnauelewa ufalme wa Mungu, lakini kiukweli hawauelewi, maana wangeelewa wasingeuliza swali hili. Na hapa ndipo tunapomuona Bwana Yesu kwamba ni mwalimu kweli kweli. Hapa ndani sijui tuna walimu wangapi, na kama kuna mwenye sifa mojawapo katika fani mbalimbali ambazo tunazo duniani anayetakiwa kuwa na sifa ya uvumilivu mkubwa ni mwalimu, ni mchungaji, ni shemasi, ambaye kila siku watu watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali, si ndivyo? Kudadisi. Na walimu tulio wengi hapo tunashindwa, kwa sababu mwanafunzi akiuliza maswali mengi tunasema nawe lijinga wewe, yaani nimefundisha hata huelewi. Tunafoka, si ndivyo? Hatutaki maswali. Lakini katika somo hili, baada ya kusikia mfano huo, wanafunzi wanamwendea Bwana Yesu na wale waliokuwa wamekusanyika, wale wa ndani, kundi lile la ndani, wanamwendea kwa siri, maana waliona aibu kuzungumza mbele ya watu kwamba eti na wao hawakuelewa. Kwa hiyo wanakwenda faraghani na Bwana anawaambia, hivi uliposema hili ulikuwa na maana gani? Na Bwana ndipo anawaambia, unajua ninyi mmejaliwa. Watu wale ambao wamekaa kule ufukweni kule walivyokuwa wanasikiliza, wale hawajui wale. Inabidi ulete mifano kwamba badala ya neno utumie neno mbegu, na kuonyesha kwamba neno ni kama mbegu ambalo likipandwa katika udongo mzuri linaweza likaota likazaa, lakini likitua katika udongo mbaya halitazaa chochote. Kwa hiyo anawasaidia kuelewa bila hata kuwa na hasira na kusema kwamba ninyi ni mbona mmekuwa wazito na hivi na maneno hayo. Bwana Yesu anakuwa mwalimu mzuri, na sisi tulio walimu hapa tujifunze, kwa sababu mwanafunzi anaelewa kwa kudadisi, na kazi kubwa ya mfumo wa elimu ni kudadisi ili kuwafanya watu waelewe. Na Bwana Yesu ametupa kielelezo kile kizuri katika mfano wenyewe. Basi ndipo kwa kutumia mfano huo wa mbegu kama neno la Mungu, ndipo anaeleza jinsi neno hilo linavyoweza kupandwa na kukua ili kukuza ufalme wa Mungu duniani. Tunapewa makundi yale. Kuna ambalo zinaanguka tu katika njia, zinakanyagwa kanyagwa, zinakwisha habari yake. Kuna ambazo zinaanguka kwenye mwamba, kuna ambazo zinaanguka kwenye miba. Hizi zote zinapata misukosuko, hazioti ipasavyo. Lakini anasema kuna ambazo zinaanguka katika udongo mzuri. Ufafanuzi sasa uko pale katika mistari ile ya 14 mpaka mstari wa 20. Katika ule mstari pale wa 14, walio kando ya njia lipandwapo neno ni wale ambao wakisha kusikia mara huja shetani. Huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Limepandwa hilo katika njia, vijiwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Wewe umepandikiziwa neno zuri, ukienda kukaa kijiweni wataling'oa tu. Yale mambo ya pale wakati mwingine sio rahisi, si ndivyo? Mazungumzo magumu. Na mtunzi wa mithali akasema usikae kwenye magenge ya namna, wataling'oa tu. Neno hilo limepandwa njiani, limepandwa njiani, haliwezi kuota, litang'olewa. Na wa pili anapozungumza katika mstari wa 16 ni wale ambao wako katika miamba. Mwamba ndio, kuna miamba tunaikuta kwamba juu kuna udongo, lakini chini hakuna zaidi. Kwa hiyo neno mbegu inapoanguka pale haiwezi kukua kwa sababu hakuna kina cha udongo. Haya, kuna ile ambayo inaota katika miiba, tunaambiwa kwamba inakamatwa na kusukwasukwa na kutiwa udhia. Kwa namna hiyo neno hilo haliwezi kukua katika miiba.
Na hawa wanaambiwa kwamba ni wale ambao wanakamatwa na shughuli nyingi za dunia na udanganyifu wa mali, kama tulivyosoma majaribu yale Bwana Yesu alivyopewa. Shetani anapotujaribu anatujaribu. Nafikiri hapa penye miiba ndipo wengi tunaponasa. Hapa penye miiba hapa, shughuli mbalimbali tumesoma kwenye waraka ule kule wa Korinto wa pili. Ukiangalia pale Paulo anazungumza juu ya neno linalosongwa songwa na hatimaye tunapoteza sifa, ule utamu wa kuwa wana wa Mungu vinapotelea pale. Kwa sababu ya kusongwa songwa tunapoteza sifa njema, kwa sababu ya kusongwa songwa tunapoteza saburi, kwa sababu ya kusongwa songwa tunaingia katika dhiki na misiba, kwa sababu ya kusongwa songwa tunapoteza roho ya upendo, kwa sababu ya kusongwa songwa tunavaa unafiki. Yale aliyoyazungumza Paulo katika waraka wake pale ni mbegu inayosongwa songwa na miiba, imesongwa songwa, haiwezi kuzaa. Lakini haifi jamani. Si mnaona kwamba mara nyingi unalikuta na lenyewe linakuwa humo humo, lakini halizai, halina matunda, si ndivyo? Ni likamba limezunguka humo, tuna limoja sisi liko hapo kwenye mchungwa wetu pale, linaota humo, lakini halina mazao, lina uzongazonga, lina uzongazonga, mchungwa wetu hauzai vizuri. Na kuna Wakristo wengi tumezongwazongwa, tupo tu, halizai, lakini lipo, ukimwona yuko hai, yupo hai. Anasema na ndugu yangu hapa katika Bwana yupo hai, lakini hazai, hazai matunda. Hii udongo wa miba, sehemu ya mwiba ni ya hatari sana, kwa sababu haionekani. Umezongwazongwa, lakini unajifanya uko hai. Ni kama makanisa yale sita, makanisa saba yale katika Ufunuo ambayo Yohana aliyapelekea unabii au malaika wa Mungu alizungumza juu yao. Kwa hiyo katika ufafanuzi huu ndipo tunakuja tunawekewa kipimo na sisi wenyewe. Naamini kabisa kwamba baada ya wale wanafunzi kusikia ufafanuzi wa Bwana Yesu, ndipo na wenyewe wakaweza kujipima, na kila mmoja akawa anasema mimi ninaona hapo ni mimi. Bwana asifiwe. Na hata sasa tulipokuwa tunazungumza, hata kule kusoma kabla sijaweka ufafanuzi wowote, ndugu yangu, umewekewa kipimo hapa. Umewekewa kipimo hapa juu yako mwenyewe. Bwana Yesu hapa ni kama ameweka hapa kipimo kila mmoja kuweza kujipima mwenyewe ni wapi ambapo mbegu yake imedondokea. Sijui ya kwako wewe imedondoka wapi. Je, imedondoka kwenye njia kuu ambapo watu wanapita wanakanyaga? Yaani wewe kila ukisikia neno la Mungu anakuja watu wanakanyaga kwenye moyo wako, analikamata hilo, anakunyang'anya. Unarudi pale pale ulipokuwepo. Huendi mbele, hurudi nyuma. Na Jumapili tutakupokea hapa tena. Utakuja utamsikiliza na mhubiri mwingine. Ukitoka tu pale nje, haya, halo, uko wapi? Niko hapa. Haya, linakuja linakanyaga, limepotea. Sasa wewe ni huyo wa njiani au ni yule wa kwenye mwamba? Mwamba nao inapata kadalili kadalili. Unajua kuna watu ambao akihubiriwa neno leo, hilo juma atakuwa moto kweli, si ndivyo? Atakuwa moto kweli. Bwana asifiwe nyingi na mambo hayo. Lakini baada ya muda unamkuta amefanya nini? Hakui, amerudi nyuma. Jamani, kwenye mwamba si kwamba haikukua ile, ipo. Kwa kipindi fulani ilionekana kama inakwenda, lakini baadaye kule chini hakuna nini? Hakuna kina. Kwa hiyo sasa linakoma hapo lilipofika, halitoi mazao yoyote. Wewe ni udongo upi? Na wewe ni mwamba ambao kila siku unakuja unapokea hapa, kwa siku mbili tatu hivi unajikuta kwamba mambo yanakwenda, lakini inafika mahali tayari vinakatwa, huendelei tena. Ni wapi wewe ulipo? Ni kwenye njia kuu ambapo inakanyagwa kanyagwa na ndege wanaweza kuchukua na kuruka navyo, au ni kwenye mwamba ambapo wakati mwingine unapata uhai, wakati mwingine unadidimia. Lakini kama nilivyosema, pabaya zaidi ni pale kwenye miiba ambapo tunakuona au naonekana kwamba na mimi nimo, lakini kiukweli sizai matunda. Au wewe ni yule sasa ambaye Bwana Yesu ndio anasema kwamba unalisikia lile neno, unalipokea na kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa ni wapambanaji.
Hawa ni wapambanaji, kwa sababu jamani, hata tunapokwenda kupanda, kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni maharage, si kuna ile ambayo Wasambaa wanaita kiisi, kulinda. Sio kwamba ni hivi hivi tu, linahangaikiwa. Lazima ulinde, uhakikishe kwamba kima hawali na vitu hivyo. Ni kazi ya kukesha na kuhakikisha kwamba mmea huo, mbegu hiyo ambayo imeota haiharibiwi. Na hiyo ni kazi yako kubwa, kuhakikisha kwamba unalinda. Na Bwana Yesu akasema, kesheni basi, kesheni basi. Haviji hivi hivi, vinakuja kwa kukesha. Hili ni neno ambalo mara nyingi tunapolifundisha watu hawana furaha sana, kwa sababu kila mmoja akishajipima katika kipimo hiki anaweza akaona mwenyewe na kujua mwenyewe. Ni mambo gani ambayo tunayapata katika somo hili? Mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni namna ambavyo Bwana Yesu mwenyewe amefundisha. Kufundisha kutoka chomboni badala ya kufundisha kutoka kwenye sinagogi. Maana yake ni nini? Maana yake hii ni kwamba Bwana amefungua milango wazi kwa hawa ambao wanaitwa kwa utume na kutumwa. Sio watu wa kujifungia tena katika sinagogi na kuhubiri humo na kuzungumza humo. Sinagogi ni mahali pa kujengwa na kuimarishwa, lakini kazi kubwa ni ya kwenda kupanda mbegu katika njia kuu, katika miji na vijiji, masokoni, majumbani kwetu. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Bwana Yesu anaweka kielelezo kwamba hatujifungii tena kwenye kuta za nini? Za masinagogi, ili mbegu ya neno la Mungu iweze kutoka. Ni dalili ya utume kama yeye mwenyewe alivyotumwa na Baba kuja kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuja hapa, na kanisa la kwanza lilijipa sura hiyo. Unajua, tunasoma katika Matendo ya Mitume kwamba wale watu walipokurupushwa huko walikwenda kwenye nyumba ya mtu fulani, si ndivyo? Wakalia huko, wakaomba, wakajengana. Wakishamaliza pale, hao wametoka nje, wanakwenda kushuhudia, wanafukuzwa huko, wanafanyiwa kila jeuri na nini, wanarudi. Wakija nyumba ile ya jana haikaliki kwa sababu pamejulikana na maaskari. Wanaulizana, leo tunakwenda kwa mzee nani? Wanasema leo tunakwenda kwa mzee Shemhai. Haya, wanakwenda wanajifungia huko, wanaomba, wanalia, wanamlilia Bwana. Mara wamekutwa wamekurupushwa. Wakikurupuka pale, wakifika wanakokwenda, jamani, maisha yalikuwa magumu yale. Wakienda huko nje hawanyamazi. Injili imekwenda kwa kufukuzwa, hapana sinagogi. Na hao wa sinagogi ndio waliwageukia wana wa Mungu kuwafukuza mji hata mji, tunasoma kwenye Matendo ya Mitume. Na injili imekwenda hivyo, lakini kila mmoja mahali alipokwenda hakunyamaza. Katika njia kuu, masokoni, kila mahali alipokwenda kila mmoja alihubiri. Bwana Yesu katika somo hili anatupa kielelezo, akifundisha kutoka chomboni, sio kutoka ndani ya sinagogi. Sisi tumeitwa kwa ajili ya kuupanua ufalme wa Mungu, kutangaza ufalme wa Mungu. Jamani, hatutangaziani sisi wenyewe. Wanaohitaji kusikia ufalme wa Mungu wengi wako wapi? Wako huko nje. Kuna yule mtu mmoja hapo, kila siku namsikia na tarumbeta lake, anaongea maneno siyasikii kwa sababu ya jinsi anavyoongea, lakini ninamheshimu. Bwana asifiwe sana. Ninamheshimu sana yule mtu. Jamani, yule atakuwa shahidi wa wengi mbinguni. Kazi ile niliifanya mimi naijua. Kazi ile niliifanya vizuri tu kwa miaka ya kupita kwenye njia kuu, kupita kwenye vijiji, kupita huku na kule. Nimeifanya, naifahamu. Yule mtu atakuwa shahidi wetu wengi kule mbinguni kwamba nilisema na walisikia. Wewe pita, mdharau tu, mdharau tu. Lakini mbele kule ya safari atakapoambiwa kwamba hebu sema hesabu zako, mimi nilizungumza kule Msumbiji, nilizungumza sokoni pale Maramba, nilizungumza na watu walisikia. Tena na wengine walikuja na senti vyao wakatia kwenye kopo hapo, sijui kama ana kakopo pembeni, mimi sijui. Kule Dar es Salaam nikakuta mmoja, kweli nilisimama. Mama, ni juzi nilipokwenda peke yangu, kweli nilisimama na akanikumbusha na machozi akatoka, na mimi akasema sipokei, nikamwambia tafadhali ukanywe chai, ukanywe chai.
Alikuwa pale Tegeta. Nikamwambia, ndugu yangu, sifanyi chochote, nimeguswa, hii ni sadaka yangu, naijua kazi unayoifanya, naijua, nenda ukanywe chai. Akapokea. Sasa hawa ndio watakaotushuhudia, ambao wako kwenye njia kuu, walioko kwenye njia kuu, watu hawa, na ndio watakaosimama kwamba Stephen alisikia neno langu, nilisema Bwana kama ulivyonituma. Hatukutumwa kukaa kimya, tulitumwa kuupanua, kuutangaza ufalme wa Mungu, na Bwana Yesu ameweka kielelezo hicho. Lakini jambo la pili kubwa ni kifungu kile kutoka ambacho Bwana Yesu ananukuu mistari ya 12 na mistari ya 13. Ndugu zangu, kinafanana na yale niliyotangulia kuyasema pale mwanzoni. Kifungu kile kinasema hivi: watu hawa ni kwamba tunasema nao kwa mifano, kwa sababu ni watu ambao hata ukisema wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii wala hawaelewi, na ni hivyo ili wasije wakaongoka. Na Bwana anasema nikawaponya wakaongoka, nikawasamehe na kuwaponya. Ndivyo anavyosema Bwana. Unabii huu ni unabii ambao uko kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Unabii ule uliotolewa pale. Inabidi hapa niseme kidogo na nisikilize sana, kwa sababu watu wanapapotosha, usije ukasema na askofu alitupotosha pale. Ukienda katika mistari ile, Isaya ametumwa kwamba aende apeleke ujumbe kwa watu wa Yerusalemu na Yuda juu ya dhambi zao. Tazama hili ambalo limekugusa midomo yako limeondoa, ili kinywa chako kisiwe na uzito katika kuzungumza ujumbe ninaokupa. Na Bwana akaniambia, ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uonyeshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Nabii akasema, sasa kama ni hivyo, ninafuata nini kuwaambia watu hawa? Na wakati huu Isaya akitumwa, wamekwisha kupita manabii wengi kuwaambia Yerusalemu pamoja na Yuda juu ya dhambi yao ya kumwacha Mungu na makosa yao ambao wameyafanya mfululizo pasipo hata kuona haya. Wamewatoa watoto wao kuwa matambiko kwa dini za makabila yanayowazunguka. Wamemtambikia Baali kiasi cha kutosha. Wamefika mpaka madhabahu ya hekalu na kuweza kutundika miungu ya kigeni pale. Watu hawa wanaambiwa juu ya dhambi yao, wanasema hatujakosa, wala hawaoni aibu juu ya dhambi yao. Na sasa anatumwa Isaya kuwaonya kama walivyotangulia manabii wengine kuwaambia. Lakini Bwana anawaambia, utakwenda utasema, hawa watu si kwamba sijaongea nao, nimeongea nao. Ogopa sana sikio likitiwa uziwi usisikie neno la Mungu. Ogopa sana. Wewe unasikia neno, unasikia neno, lakini hubadiliki. Ogopa sana. Na ndivyo ilivyokuwa kwa moyo wa Yerusalemu. Kwa hiyo watu hawa kawaambie, lakini maneno yako kwa sababu ni wajeuri, ndiyo yatazidi kuwatia uziwi, ndiyo yatazidi kuwatia upofu wasione. Utakapozungumza wanaona kinyume. Ni kama nyakati zetu hizi, ndugu zangu, kuna watu hawataki neno la Mungu, hawataki habari za toba. Kuna makanisa yameamka siku hizi, kazi yake ni kusherehesha watu, kuwafurahisha watu, si ndivyo? Yaani ukifika humo ni vicheko, ni furaha. Neno la Mungu juu ya toba na ufalme wa Mungu halipo tena. Wanafundishwa jinsi ya kupata magari, jinsi ya kupata wake, jinsi ya kupata waume, vitu vya kawaida ambavyo ukimwamini Yesu vitakuja tu kwa utaratibu wake. Kwa hiyo sio injili ya kumjua Yesu, ni washereheshaji na kufurahisha watu. Manabii hao walikuwepo na ndio waliokuwa wanaambia Yerusalemu, msijali, msijali, huyu Yeremia msimsikilize, huyu Isaya msimsikilize, wenda wazimu hawa kwanza. Kwa sababu siku zote watu ambao wanahubiri neno la Mungu kwa kweli wanaonekana kama wenda wazimu. Si hata yule wakati mwingine tukimpita tunamwona kama mwenda wazimu.
Yule tunayemsikia huko. Tunamuona tena tunampita kwa mbali, yani kwa kudharau kabisa. Hivyo ndivyo alivyofanyiwa Yeremia, Isaya na wengine manabii wa namna hiyo. Lakini wanaibuka wengine hapo wanamwambia kesho Bwana atakupa gari kesho. Kesho mambo yako yatanyoka. Si ndivyo tunavyowasikia wengi? Wamejaa ni wengi, na hao tunakwenda kujaa huko kwa sababu ndio yanayofurahisha mioyo yetu. Hatutaki kuambiwa juu ya dhambi zetu. Ole wako ukasherehekea dhambi yako mwenyewe, kwa sababu unajitengenezea kaburi lako mwenyewe. Na ndipo Isaya akaambiwa, ndio watu hawa wanapenda washereheshaji, hawapendi kusikia neno, wametiwa upofu juu ya neno, wametiwa uziwi juu ya neno, mioyo yao ni mizito, lakini kaseme tu ili iweze kuja kuwa ushuhuda kwao. Yeremia akasema, sasa haya yatakuwa mpaka lini? Ukisoma pale katika mstari ule unaofuata anamwambia Bwana, sasa haya yatakuwaje? Yatakuwa mpaka lini? Bwana, hata lini? Anauliza katika mstari ule wa 11. Na Bwana anamwambia, hata miji itakapokuwa ukiwa, Yerusalemu imebomolewa na miji mingine, na watu hawa wamechukuliwa na kuhamishwa huko, pale ndipo hii laana itakapokoma. Kwa maana nyingine, nitakapokuwa nimeisafisha Yerusalemu na miji mingine, kwa sababu hawakutaka kusafisha miji yao kwa toba, sasa nitasafisha kwa kuwahamisha na kuwaangamiza. Bwana asifiwe. Neno kubwa sana hilo. Lakini Yerusalemu ni Yeremia huyu Isaya akatoka akaenda akahubiri akaeleza habari zile. Lakini ni kweli miji ilifagiliwa na watu walihamishwa. Na kuanzia pale Mungu akaleta ujumbe mwingine wa matumaini. Akamwambia Isaya kwamba sasa baada ya hapo kitakachofuata ni neno la wokovu, na mimi nitaleta wokovu. Sasa nataka nirudi nikuonyeshe jinsi gani Bwana Yesu anayatumia maneno yale pale katika mfano ule. Anampa Yeremia ujumbe wa kuambia, akawaambie watu hawa, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Anazungumza sasa ujumbe wa matumaini mbele ya kubomolewa na kuvunjwa na kuharibiwa, Bwana kusafisha, na kizazi kingine kikiamka kinakuja kwa matumaini ya ahadi ya kuja kwa Mwokozi. Waliokaa katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Ni maneno kama hayo. Tazama, tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maneno hayo Isaya anakuja nayo baada ya maangamizi hayo yatafanyika. Na katika mlango ule wa 40 Isaya anakuja na ujumbe mkubwa, ujumbe mkubwa sana kwa ajili ya taifa hilo hilo ambalo sasa limeingia katika maangamizi. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu, Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha na ukombozi wake umefika. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa hawa ambao nimezungumza nao hawasikii, hawa lazima kubomoa na wataharibiwa. Kwa hiyo ni mpaka hayo yatakapotimilika ndipo wokovu utakapokuja. Sasa Yesu Kristo kwa kuleta kifungu kile mahali pale katika somo hili la Marko tulilosoma, anawaambia wale watu kwamba sasa nendeni na mbegu mkapande, mambo yamebadilika. Nimekuja kuondoa upofu uliokuwepo, nimekuja kuondoa mioyo ile ambayo ilikuwa mizito kuelewa, nimeleta mabadiliko. Wale watu wako tayari kwa toba, nendeni mkahubiri, mkauambie watu kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika. Ndiyo maana analeta yale maneno kuwakumbusha kwamba mwanzoni ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa mbegu inapandika na watu wanaweza kutubu na watu wakapata kuokolewa kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Laana ile aliyoambiwa Isaya imekwisha. Mimi ndio Masihi, Bwana Yesu anasema, nimekuja ili wapate kuona, nimekuja ili wapate kusikia, wakatubu dhambi zao na wakapate kupokea wokovu. Ndio sababu ya kuweka kile kifungu katikati ya masomo yale. Sasa jambo la tatu na la mwisho, ndugu zangu, ni pale ni kama kipimo, na mimi niulize tu, wewe mwenzangu hapo ulipokaa, wewe udongo wako ni upi? Wewe mwenyewe, yani Bwana ametuwekea kipimo, tena hakuna utata katika mfano huu. Wewe udongo wako ni upi? Udongo wako ni upi?
Ni mbegu hii inadondokea katika udongo wa namna gani kwako, au imedondoka hivyo katika udongo wa namna gani? Je, kama nilivyosema, imedondoka njiani. Je, wewe ni njia kuu? Mfano wa njia sio mzuri sana. Kuna wakati nilikuwa nahubiri neno hili nikasema maneno magumu. Njiani maana yake si kila anayepita anakupita wewe hapo. Na kuna watu kila kukicha yuko barabarani, hana hili wala lile, yani basi tu. Na makahaba si wanafanya hivyo? Makahaba si wanafanya hivyo? Ni watu wa njiani. Sasa wewe ikiwa ni mtu wa njiani, na wewe litaliwa hilo neno, utalipotezea huko, kwa sababu kudondokea njiani ina maana kwamba hutakwenda mbali, litakuja litachukuliwa tu. Njia ina nyayo nyingi na itakuchukulia. Wewe ni udongo wa namna gani? Wewe ni njiani au wewe ni kwenye mwamba? Au wewe ni kwenye mwamba kama nilivyozungumza. Unaweza ukajipima mwenyewe hapa. Kipimo unacho mwenyewe na Bwana amekiweka katika mfano huu. Wewe moyo wako ni njia au ni mwamba? Au ni ile ya miiba ambapo vinakuwa pamoja na mazao vinasongwa songwa, haviwezi kuzaa? Wewe ni nani? Wewe ni nani katika nafasi hii? Katika makundi haya, wewe ni nani? Na ndugu yangu, lazima ujijue. Lazima ujijue. Kwa sababu usipojijua hutapona. Ujijue na ujikubali. Kuna lugha ya kujikubali siku hizi, si ndivyo? Tusijikubali katika mambo ya huko nje, na hapa tujikubali. Wewe ni nani? Utakapoweza kulijibu swali hilo, na hatua ya pili itafuata. Na Bwana Yesu anachokisema sasa, anazungumza sema, lakini kuna wengine ambao wao mbegu itadondoka ni kwenye udongo mzuri. Hapa na hapo anaweka tofauti. Anasema katika kuzaa hawatazaa wote sawa, hapana. Anasema wengine watazaa ngapi? 30. Na wengine ngapi? 60. Na wengine 100. Lakini cha muhimu ni nini? Wanazaa. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo hivi tunapokaa hapa kuzungumza neno hili, ndugu yangu, umezaa wangapi? Umezaa ngapi? Umezaa ngapi? Penginepo una umri mkubwa, hunifikii mimi, maana mimi ni mzee zaidi labda kwako. Lakini umezaa ngapi mpaka sasa hivi? Bwana akataka hesabu kutoka kwako, umezaa ngapi? Umezaa ngapi? Una cha kuonyesha? Unaweza ukasema kwamba, na tukumbuke nilieleza hata asubuhi kwamba ni nini maana ya kuzaa. Kuzaa maana yake ni kukataa yale ya njia kuu. Kuzaa maana yake ni kukataa yale ya kwenye mwamba. Kuzaa maana yake ni kupingana na kukataa yale ya kwenye miiba. Unapambana, unapambana. Na asubuhi kuna somo lilisomwa hapa ambalo liliendana vizuri tu, lilisomwa kama kwa makosa kwa sababu ya jinsi ilivyokuwa, lakini ni juu ya Herode na Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Nikasema kwamba hili somo limekuja kabisa kufanana na hiki kinachokisema. Yohana Mbatizaji, mnajua kilichomuua Yohana ni kwa sababu ya kukataa kuzongwa zongwa. Yeye tunaambiwa kwamba Herode hakumpenda, lakini kwa sababu alijua kwamba watu wamemwamini hakuwa na njia. Yohana alikuwa maarufu. Ili Herode akubalike akawa karibu na nani? Herode. Na tena muda mrefu alitaka kumuua, lakini akafanya nini? Akaogopa, kwa sababu watu walimpenda na alijua kwamba akimuua Yohana kienyeji yenyeji mambo yatamharibikia, nchi itavurugika. Kwa hiyo matokeo yake akawa rafiki na Yohana. Ikawa nyakati nyingine anamkaribisha Yohana Mbatizaji nyumbani kwake, kama sasa katika somo lile tulivyosikia, amemkaribisha kwenye karamu yake kubwa. Lakini Yohana anamjua Herode vizuri sana. Kila Yohana alipokwenda kwa Herode na kila Yohana alivyo, simulizi nyingine zinaeleza kwamba mara zote alipokutana naye hakuacha kumwambia dhambi yake. Bwana asifiwe sana. Hakuacha kumwambia Herode juu ya dhambi yake. Jamani, wewe leo hivi umeitwa na Mama Samia au Mheshimiwa Kassim Majaliwa au Mpango, Unajua kabisa mambo yake. Amekukaribisha kikombe cha chai, mko nyumbani kwake mnazungumza. Unahitajika ujasiri wa kiwango cha juu kumwambia kwamba hii dhambi yako hii si nzuri. Inatakiwa ujasiri wa kiwango cha juu, si kawaida. Kwa kawaida tutakenua meno hapo na kula na kumsifu, zile dhambi zake hatutataja, si ndivyo? Tena utajifanya ili uende naye na ukubalike na mambo haya, utamsifu, utampaka na mapambo ya sifa ambazo hata hanazo. Hata kama anaua watu utamwambia unapenda watu kweli, ili umpendeze tu. Ndivyo tunavyofanya na ndivyo tulivyo. Yohana alikataa hayo. Yohana akamwambia kosa alilokuwa amefanya Herode. Herode alikuwa amechukua mke wa mdogo wake akamfanya mke wake. Akamchukua mke wa mdogo wake Filipo akamfanya mke wake. Mtu pekee aliyethubutu kumwambia Herode umekosa na hiyo ni dhambi, unatakiwa kuacha hilo, alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na ndiyo kifo chake. Bwana asifiwe sana. Hakukubali kuzongwazongwa na vikombe vya chai na mikate alivyowekewa na Herode na kuacha kupeleka ujumbe wa Mungu. Akamwambia Herode, asante, umenipa chai yako, nimekunywa, nimeshiba, lakini mke uliye naye sio wako, ni wa ndugu yako. Umemnyang'anya mdogo wako mke wake, si sawa, utahukumiwa mbele za Mungu. Ni wangapi ndugu zangu katika dunia yetu na wakati wetu tunaweza tukathubutu kunyanyua kinywa na kumwambia, acha tu huko, na hata kumwambia na mchungaji wako, hata kuniambia na mimi ndugu yako uliyenizoea kwamba lakini bwana na mambo yako hayo huendi. Mbona tunabarikiana na kufunikiana mambo tena tena, asema funika kombe mwanaharamu afanye nini? Si ndio lugha zetu hizo? Hatuambiani mambo, hatutaki kuzongwa zongwa. Kwa hiyo matokeo yake tunaonekana kama tuna afya tunakuwa, lakini kumbe tumekufa. Na ufalme wa Mungu ni mgumu hapo. Na Bwana Yesu anasema ni pale tu unapozaa, ni pale tu unapozaa ndipo unapoweza kuhesabiwa kwa neno hili kwamba wewe umekuwa mwana wa ufalme. Niseme tena, inatosha kupambana, inawezekana. Ndugu zangu, kuna watu ambao kwenye maisha yao wamepambana tu, wamepambana, hawakupata nafasi. Hebu niambie, kuna watu nawakumbuka, lakini sio katika, lakini wao kazi zao ilikuwa ni kupambana tu, kupambana kuilinda imani, kupambana kulinda imani. Yuko jela, akitolewa jela hii anapelekwa ile, anatoka. Wamekuwepo kwenye historia ya kanisa. Hiyo inatosha kupambana kwa ajili ya imani. Lakini pale tunapopata fursa za kwenda nje na kuwaambia wengine, tunazaa matunda. Kuna wengine kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya neno lako, wakikutazama watampenda Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine kwa ajili ya mwenendo wako wamekwenda jehanamu. Na kuna wengine hujasema neno, lakini kwa unavyosema fanya tu mambo yako. Na kwa wengine kwa jinsi tu unavyoonekana na kuzungumza na kuwa nao, wamemuona Bwana Yesu. Hata huwezi kujua, wewe hujui, lakini kumbe umewapeleka wengi kwa Yesu. Huko ndio kuzaa. Sio lazima ziwe 100. Kuna waliopewa vipawa vya kuzaa 100, sawa, watazaa 100. Wewe hata kama umepewa kuzaa mmoja, huyo mmoja inatosha kwa sababu umezaa. Shida ni kuto kuzaa. Na wengine sio kuto kuzaa tu, tunaua na hata wengine. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kipimo kipo, na Bwana Yesu anachokisema ni kwamba mlango wa kwenda katika hilo, katika neno lile la katikati la Isaya sasa, ni kuona mambo yalivyo, ni kusikia neno na kulikubali na kutubu ili kusamehewa. Maana huo utume unaanza kwa toba. Kama hujatubu na kutengeneza, jamani, kule nje hutakwenda. Unajua watu wajue vyovyote vile maisha yako yalivyokuwa. Inawezekana ulikuwa mchafu sana sana sana, hufai, yani unanuka, unanuka kabisa. Lakini kama umekwenda njia ya toba kweli na kumrudia Bwana Yesu na kutengeneza maisha yako, ndugu yangu, hutaona aibu kumwambia mtu acha dhambi yako hii, eti kwa sababu wewe juzi ulikuwa hivyo. Siri moja ya ajabu ni kwamba tunapotubu Bwana anatusahaulisha na kutupa nguvu za kusimama hata kinyume cha yale ambayo tumeyafanya siku za nyuma.
Na ndio maana kuna watu majasiri, kwa sababu baada ya kupata wokovu haoni woga tena wa kuzungumza habari zilizo njema kwa ajili ya watu wengine. Lakini ukiona kuna jambo unalifanya na kila wakati ukitaka kunyanyua kinywa kuambia kwamba njia zako sio nzuri, mwenyewe unajisuta, unasema kwamba lakini ataniambia mbona na wewe. Ujue hujatengeneza. Ujue uko kwenye njia, mbegu imeanguka njiani. Ujue ni kwenye mwamba, ujue ni kwenye miiba. Aliyetoka huko ametengeneza kwa njia ya toba. Na ndugu zangu, toba inasafisha na dhamiri. Na ndio maana Bwana Yesu akasema, wao wanaosikia wanakuelewa, wao wanaoona wakitubu, wakisamehewa, wanaweza kuzaa. Na kama tunataka kanisa la Kristo lizae, kama unataka kuzaa, na kipimo ni hicho, ni lugha ya uwakili. Tunaweza tukaenda wewe na maisha yetu mpaka tutakuzika tu, lakini kama huzai, kama huzai, kama huzai, weka alama ya kuuliza juu ya maisha yako. Kuzaa kwa maisha yako. Yaani tukikuona tuseme kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Jamani, hata yule ni hii, yule akida pale msalabani katika dakika za mwisho, na mashtaka yote walioweka juu ya Bwana Yesu, amepotosha, amefanya hivi, amesema kila kitu, lakini katika dakika ya mwisho yule akida akasemaje? Hakika mtu huyu ni mwenye haki, mwana wa Mungu. Uwe ni ukiri wako hata katika siku za mwisho. Umefika mwisho, tutakiri hivyo kwamba hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Maana watu wataona unazaa. Na Mungu atusaidie sana katika safari hii. Mbegu ile, mioyo yetu ikaweze kugeuka kutoka kwenye miiba, kutoka kwenye njia kuu, kutoka kwenye miamba, tukapate kuwa udongo wenye kina, ili tukatubu na kumzalia Bwana matunda. Na Bwana akubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu unayesema. Katubadilishe Bwana, hata sisi tunatamani kuwa wanaozaa, ambao ndani yetu tuna kina, na mbegu ya neno lako inapotua kwetu sisi ikapate kukua na kuzaa, na sisi tukapate kuwaambia watu wengine habari za wokovu na ufalme wako. Ukatubariki na kutuamsha kwa upya. Tujikubali jinsi tulivyo na twende katika njia ya toba na kubadilika na kutufanya kuwa mawakili na watumishi wako. Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin.